Huduma ya kikuhani ya mwamini ndio somo ambalo tutakuwa tunajifunza kwa siku hizi mbili. Haya, huduma ya kikuhani ya mwamini itafanya sehemu ya kwanza kwa session ya leo. Waebrania sura ya 3 mstari wa kwanza. Waebrania sura ya 3 mstari wa kwanza. Takufundisha kitu cha muhimu sana leo. Sana. Ni kitu cha muhimu sana. Very important. Waebrania sura ya 3 mstari wa kwanza. Wanataka attentiveness yako, umakini wako mwingi wa kusikia na kuelewa. Waebrania sura ya 3 mstari wa kwanza. Tukifika hapo nitaomba tusome kwa sauti moja na kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Mko sahihi kabisa. Tusome tena kwa sauti. Aha. Wenye kushiriki mwito wa mbinguni, tafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu. Atufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo ndugu watakatifu, wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu Kristo. Huo mstari ni muhimu sana, kwa nisikize kwa makini hapa. Leo tujifunze kitu cha muhimu alafu tunapata na muda wa kuomba. Inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu Kristo, aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, kama Musa naye alivyokuwa katika nyumba yote ya Mungu. Kutokea kwenye mstari tutajifunza leo kwa kina kwa habari ya huduma ya kikuhani, a priestly ministry of the believer. Priestly ministry. Kama umekusikia huduma ya kikuhani iko hapa, inasema kwenye mstari huu, ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu Kristo. Yesu anaitwa mtume kwa mujibu wa mstari, lakini pia Yesu anaitwa kuhani mkuu, high priest. Alafu ni kuhani mkuu wa maungamo yetu. Sasa tunaona moja ya huduma alionao Bwana Yesu sasa hivi mbinguni, yeye ni kuhani mkuu. Sasa hivi muda huu tunavyoongea, Bwana Yesu ana huduma inaitwa huduma ya kikuhani. Muda huu tunavyoongea mbinguni, he is the priest now, yani sasa hivi. Ila Yesu sio kuhani tu, Yesu ni kuhani mkuu, he is the high priest. Na kama Yesu ni kuhani mkuu, basi natupa ujasiri ya kwamba na kila anayemfuata, kila aliyemwamini ni kuhani. Alafu yeye ni kuhani mkuu. Kwa maana yake yeye ni kuhani wa makuhani, ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa miungu, alafu pia ni kuhani wa makuhani. Kwa sisi ni makuhani, alafu pia na yeye ni kuhani mkuu. Sisi ni makuhani, yeye ni kuhani mkuu. He is the high priest. Zaidi kuandika hii point. Kila aliyezaliwa mara pili, kila aliyezaliwa mara pili amepewa au amepokea huduma ya kikuhani. Kila aliyezaliwa mara pili, msaidie mtoto anyamaze kimya tafadhali, tafadhali. Kila aliyezaliwa mara pili amepewa au amepokea huduma ya kikuhani. Kila aliyezaliwa mara pili amepewa au amepokea huduma ya kikuhani. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 6 utaanza kuona baadhi ya vitu hapo vya muhimu. Tutasoma mistari kama mitatu hivi kukusaidia hapo na kukupa ufunuo mzuri. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 6. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 6. Nataka tuangalie hapo. Biblia inasema hivi, ukianza kusoma mstari wa 4 inasema Yohana kwa makanisa yale 7 yaliyoko Asia, Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko, aliyekuwako na atakaye kuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi chake cha enzi. Mstari wa 5, tena zitokazo kwa Yesu Kristo. Nataka muone hapo, kwa Yesu Kristo shahidi aliye mwaminifu. Yesu ni shahidi aliye mwaminifu, alafu mzaliwa wa kwanza waliokufa, mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Naelewa kazi mojawapo ya kuhani mkuu kwenye Agano la Kale aliyekuwa anaingia mara moja. Nisikilize mimi, focus na mimi, weka attentiveness kwangu, takusaidia sana. Moja ya kazi ya kuhani mkuu kwenye ile hema ya kwanza, ile ambayo ilikuwa ni mfano wa hema ya kweli, ile hema ambayo alijenga Musa, kazi mojawapo ilikuwa ni kuwasafisha watu, ilikuwa ni kufanya upatanisho kati ya watu na Mungu. Kwa alikuwa anaenda mara moja kila mwaka kwa ajili ya kutoa dhabihu, lengo ni ili afanye upatanisho kati ya Mungu na watu. Ilikuwa ni kazi yake kubwa. Unaona hapa Yesu anasema hivi, mstari wa 5, yeye atupendaye na kutosha dhambi zetu katika damu yake. Kwa hiyo kama alitosha dhambi zetu katika damu yake, maana yake inatuonyesha huduma ya ukuhani. Inatuonyesha huduma ya ukuhani. Kwa ile kutosha dhambi zetu kwa damu yake ilikuwa ni kazi ya kuhani. Tofauti yake yeye na kuhani na makuhani wakuu wa Agano la Kale wakati wa Musa ni hii. Wale makuhani wakuu walikuwa wanaenda kila mwaka. Biblia inasema palikuwa na kumbukumbu la dhambi. Kila mwaka walikuwa at least waende mara moja tu kwa ajili ya kufanya upatanisho kati ya Mungu na watu. Kwa dhambi zote walizofanya watu mwaka mzima, kwa walikuwa wanafanya upatanisho angalau mara moja kwa mwaka. Na changamoto iliyokuwepo ambayo ilimfanya Yesu aje ni kwa sababu palikuwa na kumbukumbu la dhambi. Walikuwa wanaweza kufunika, lakini bado kumbukumbu la dhambi linakuwepo pale pale. Walichokuwa wanakifanya ni kufunika, lakini kumbukumbu la dhambi linakuwepo pale pale. Rekodi iko pale pale. Yeye ni kuhani mkuu ambaye tofauti yake yeye na wale, aliingia patakatifu patakatifu mara moja tu, alafu akisha kutupa ukombozi wa milele. Wale walikuwa wanaleta ukombozi lakini ni wa muda mfupi, kwa hiyo mwakani mnadaiwa tena. Kwa hiyo Yesu angekuwa kama wale makuhani wakuu wa Musa, alipaswa kufa kila mwaka, lakini yeye kama dhabihu ya kweli isiyo na mawaa, kama sadaka ambaye haikupelea, alifanyika dhabihu na sadaka mara moja, akatuosha dhambi zetu mara moja, akafanyika sadaka mara moja, afa akatupa ukombozi wa milele mara moja. Mpaka leo ukisimama mbele za Mungu anitambua damu ya Bwana Yesu, hata kama umekosea kama mtu wake, lakini ukisimama mbele za Mungu muda huu ukasema Mungu ni rehemu kwa damu yako, tayari anakumbuka miaka 2000 iliyopita kuna tukio lilifanyika mara moja kwa wakati mmoja, lilimaliza kila kitu. Ungesema amen, ningejua umeamini. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba yeye atupendaye na kutosha dhambi zetu katika damu yake, inamuonyesha kwamba alikuwa kwenye ofisi wakati anatosha dhambi, alikuwa kwenye ofisi ya kuhani mkuu. Yeye ni kuhani mkuu, lakini uzuri ni kwamba alifanya mara moja. Sasa pointi yangu ya msingi iko wapi? Mstari wa 6. Unajua kumbe sasa ile huduma haikuishia kwake. So he extended that ministry. Ile huduma alifanya itoke kwake ije kwa kila anayemwamini. Mstari wa 6, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu. Because we must offer the sacrifice to God. Sio kwake, alitufanya kwa Mungu ili tutoe zile huduma zetu kwa Mungu, ila iwe ni kwa njia yake. Biblia inasema hivi, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani, sio kwake, kwa Mungu. Biblia inasema hivi, naye ni sio baba yake, ni sio tu baba yake, ni kweli naye ni baba yake, lakini pia tutakayo kuonyesha mbele kwenye Yohana sura ya 20 mstari wa 7, ni baba yetu pia. Utukufu na ukuu Una yeye hata milele na milele. Huduma ilitoka kwa Bwana Yesu ikaja kwa kila aliyemwamini. Sura ya 5 mstari wa 9 na 10. Sura ya 5 hiyo hiyo Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na 10. Na waimba wimbo mpya wakisema huko mbinguni, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako. Unagundua kabla, ukiangalia vizuri kwa makini, kabla hajazungumzia masuala ya ukuhani na ufalme, alizungumzia damu kwanza, because the sacrifice is very important. Kabla hajazungumzia masuala ya ukuhani na ufalme, anazungumzia kwanza damu, anazungumzia sadaka, kwa sababu kila kuhani mkuu ilikuwa lazima aende patakatifu patakatifu kwa kupitia sadaka, kwa njia ya sadaka. Biblia inasema waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa, sema kwa sauti, ulichinjwa. Siwasikie. Wale walikuwa na sadaka alafu wanaichinja. Tofauti ya wale na huyu ni kwamba wale walikuwa na sadaka mikononi, ila yeye akafanyika sadaka mwenyewe. Sasa kwa kuwa ulichinjwa alafu ukamnunulia Mungu kwa damu yako. Hey. Maanake pale msalabani damu ilikuwa iko busy na nunua watu. Ilipomwagika hivi, wawekezaji wa tofauti sana pale msalabani. Inasema kwa damu yako watu wa kila kabila, lugha, jamaa na taifa. Alafu mstari wa 10, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Sura ya 2 mstari wa 9. Biblia inasema hivi. Chap chap. Okay. Bali ninyi ni mzao mteule, mzao mteule. I am a chosen generation. Mimi ni mzao mteule. Hem, jiambie mimi ni mzao mteule. Oh, very powerful. Ninyi ni mzao mteule. Alafu angalia, anaunganisha vitu viwili pale ambavyo tumeviona kwenye mistari iliyopita. Ukuhani wa kifalme. Royal priesthood. Royal priesthood, ukuhani wa kifalme. Taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye. Mpate kuzitangaza rehema zake yeye aliyewaita mtoke gizani, alafu mkaingie katika nuru ya ajabu. Mstari wa 10, ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Haya ndio maana unapaswa kukumbuka, kabla hujakumbuka mapepo, kumbukaga haya maneno. Haya ni mazito mno, watu wa Mungu. Ukiyatafakari vizuri haya, hutakaa uwaze ya kwamba you are demonized. Ni level ya chini ya maisha kuwaza ya kwamba na nguvu za giza. Wakati ungewaza ya kwamba mwanzoni mimi sikuwa taifa, ndio maana nilikuwa naingiliwa na mapepo, lakini sasa hivi nimekuwa taifa. Pepo hawezi kuingilia taifa, anaweza kumwingilia tu mtu mjinga. Mlikuwa si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Ukisikia maneno ni mazito mno, wewe ni taifa la Mungu. Taifa la Mungu. Sasa unaweza kuelewa kwa nini umepewa huduma kubwa, kwa sababu you are the nation. Wewe ni taifa la Mungu. People of God. Biblia inasema hivi, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Alafu unajua tukishuka kwenye huduma sasa ya kikuhani, unagundua kwamba sisi pia tutakuwa sababu ya wengine kupata rehema. Ilitoka kwa Yesu, ikaja kwetu, inaenda kwa watu. Sema kwa sauti, mimi ni taifa la Mungu. Kwa hiyo kupitia damu ya Yesu tumefanya makuhani kwa Mungu. Weka kwa kipointi, sio kakisahau. Kupitia damu ya Yesu tumefanywa makuhani kwa Mungu. Haya, toka tuende kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 1 mstari wa 4. Nina kitu cha kukiemphasize hapo.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4. Leo nitafungua sana mistari ya Biblia sana, kwa sababu lengo langu nieleweke sana, na namna yangu ya kutaka kueleweka ni kupitia neno la Mungu. Sitaki niweke vitu vyangu hapo. Nataka neno la Mungu ndio lipate nafasi kwenye moyo wako ili ujue vizuri. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4, kuna mstari wa tofauti hapo hapo hapo. Niliusoma miaka kadhaa iliyopita nikashangaa. Biblia inaongea kitu cha ajabu cha namna hiyo. Mstari wa 4, kama vile my God, natakaga ujue ambao umekaa hapa Nyanga kivulini. Yaani wewe kukaa hapa ni kitu kilichopangiliwa kabla hata ya kuwepo kwa ulimwengu huu. Nikwambiaga kwamba wewe ni wazo la Mungu la tangia asili. Aminigi, jilazimishage kuamini. Nasema na kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Imagine Mungu manake you are very older than Tanzania. Very older than Tanzania. Manake una chumvi nyingi zaidi ya Tanzania. Nitakwambia kwa nini. Nisikilize, wengine wamenitazama tu. Kwa hiyo nikuelezee kwa nini. Biblia inasema hivi, wewe, haijasema taifa la Tanzania, imesema wewe alikuchagua tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Maana yake nini? Wewe ndio umefanya Tanzania iwepo. Maana yake wewe rohoni una kitu kinachoitwa predestination, nguvu ya uchaguzi wa tangu asili. Kwa maana yake kabla Tanzania haijakuwepo, wewe ulikuwepo. Kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu. Biblia inasema watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Oh, nisikilize. Takuelezea kwa nini wakati mwingine unafuatiliwa, unapigiwa simu, at least naweza kufuata na mimi, ni kwa sababu unajua kwa nini nakufuata? Ni kwa sababu mbingu zinasema hivi, huyu tunamfahamu tangu asili. Hata kama mmesikia kwamba analewa pombe, tunamfahamu tangu asili, ni mtakatifu. Mungu anasema nilimchagua huyu mtu tangu asili awe mtakatifu. Kumbe swala la utakatifu limekula chumvi nyingi, wala sio jitihada zako. Soma Biblia uone, wala sio jitihada zako. Huo ndio uongo mwingi ambao uko kwa makanisa ya Kipentekoste. Watu wana confuse mtu kuanguka kwenye dhambi ya uzinzi na uchaguzi wa asili. That is confusion. Lazima uelewe kitu kiko very clear. Swala la utakatifu halipo kwenye jitihada zako, lipo kwenye uchaguzi. Biblia imesema, kwani wakati nakuchagua ulishafanya mambo gani mema? Hapana. Hapo tunakuja kanisani. Mtu akija kanisani akimwangalia mwenzake hivi, anaona ni mtenda dhambi huyu. Ona, angalia alivyovaa. Ile kanisa. Swala la mtu kuwa mtakatifu wala alipo kwenye kuvaa sketi ndefu mpaka huku, mpaka anaivuruta. Swala la mtu kuwa mtakatifu ni alimchagua Mungu tangu asili. Huo uwezo ulikuwa hauna kwa sababu palikuwa na mbegu ya uasi ndani yako. Adamic nature ilikuwa inafanya kazi ndani. Dhambi ya asili ilikuwa ndani yako, ulikuwa huna jeuri hiyo. Lakini kule asili alikuangalia. Biblia inasema hivi, kuna kondoo ambao wako nje ya zizi. Yesu alisema alipokuja Israeli akasema nimekuja kwa kondoo wa nyumba ya Israeli, lakini wako akina Ibrahimu Amasi, wako akina fulani, wako akina Franki ambao hawako Israeli, ni kondoo ambao sio wa zizi hili, ninawajibika nao pia. Pamoja na kwamba tulikuwa tu sio taifa, lakini Mungu alituona ni kondoo, japo sio kondoo wa zizi lile, lakini tulikuwa kondoo. Mungu alituona sisi ni kondoo pia nje ya zizi. Cha msingi ni kondoo. Asante, sio mbuzi. Cha msingi ni kondoo. Hata kama sio zizi, lakini ni nani? Kondoo. Unajua, ukiona ni mchungaji ambaye anasaidia watu, sometimes people in their madness, katika ujinga wao tunasimama nao, ni kwa sababu kuna kitu kinaniambia hivi, japo kaanguka, lakini sasa tukisema haya mambo hatuna maana ya kwamba tuhalalishe baadhi ya vitu kufanyika kanisani. No, we speak the truth. Kwa sababu hatuitetei kweli, kweli inajitetea yenyewe.
Ndio tumekuja na self righteousness. Self righteousness iko hivi, self righteousness. Unasahau kwamba wewe ni work in progress, wewe ni aliyesaidiwa, ni aliyechaguliwa. Unaanza kunyosha kidole. Yule, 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 yule. Hamna Mungu pale. Hey, na yeye pia huyo yule ambaye anafanya Mungu alikubali kumchagua tangu asili. Tangu asili, alafu alimkubali awe mtakatifu. Tena Biblia inasema hivi, awe mtakatifu. Angalia kitakachokushangaza pale. Biblia inasema hivi, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Ni sisi ndo tunaziona hatia zetu kati yetu. Lakini yeye anasema hivi, alituchagua na hakuona hatia yoyote. Mungu akiniangaliaga mimi, hamwangaliagi Ibrahim Amasi. Mungu akiniangaliaga mimi, anamuonaga Yesu. Ndicho kinachonipa ujasiri mimi. Kwa sababu nikiangalia shortcoming, naangalia Biblia inasema wote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kweli kabisa, ukijiangalia vizuri unagundua hauwezi kureflect utukufu wa Mungu sawa sawa. Kuna mtangulizi wetu Bwana. Biblia inasema kuhani mkuu wa maungamo yetu mbinguni, Yesu Kristo. Swala la utakatifu ni swala ambalo limetokea mbali kidogo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Hili sio swala la mhubiri fulani kuja kuhubiri, ni swala la uchaguzi wa tangu asili. Nisikilize kwa makini. Nisikilize ambao uko mahali hapa. Hata kama huyo mtu wa ABC asingekushuhudia, bado kuna namna ungetafutwa ukaokoka tu. Kama umeokoka leo manake nini? Ulichaguliwa tangu asili. Hata kama ingelikuwa sio yeye, bado ungeokoka tu. Mambo ni magumu, yametokea mbali kidogo. Ili tufanye wanawe kwa njia ya Yesu Kristo sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Kupitia damu ya Yesu tumefanya makuhani. Na nisikilize, kwa kila mtu mtakatifu ni kuhani mbele za Mungu. Nisaidie kuandika hiyo point. Kila mtu mtakatifu. Kwa nini utakatifu? Kwa sababu kila mtu mtakatifu ni kuhani mbele za Mungu. Sifa ya utakatifu ni sifa ya moja kwa moja inayotuletea huduma ya kuhani. Kwa maana yake huwezi kuwa kuhani isipokuwa kwanza umekuwa mtakatifu. O, kabla ya kupewa huduma ya utakatifu, kuna kitu cha kwanza kabisa ambacho ulipewa kinaitwa utakatifu. Kabla ya kupewa huduma ya kuhani, kuna kitu cha kwanza kabisa ambacho kinaitwa utakatifu. Ulipewa utakatifu ili upate vigezo vya kuipokea huduma ya kikuhani. Mtakatifu ni nani? Saidia kuandika. Mtakatifu ni zaidi ya mtu asiye na dhambi. Hapo ndo watu wenye injili ya nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi wako wanapata shida kwenye ile eneo, kwa sababu kuna vitu vingine wamekariri, hawajasoma Biblia. Mtakatifu ni zaidi ya mtu asiye na dhambi wala asiye na si vitu gani ambavyo sisi tunavielewa sisi, ni zaidi ya hivyo vitu. Kwa sababu kuna watu ambao ukisema mtakatifu anasema ni mtu ambaye hajazini, ni mtu ambaye hajafanya hiki, ni mtu ambaye hajafanya hiki. No. Nilikuwa nasikia ushuhuda mtumishi wa Mungu mmoja akawa anamshuhudia mjomba wake, anamwambia hivi, kwa mujibu wa Biblia, Biblia inasema wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo maana yake wewe ni mtenda dhambi. Anasema alinitukana akaniambia toka chumbani kwangu haraka sana, na akamlaani Mungu mbele yake. Akamwambia unanihitaji mimi mtenda dhambi? Unanihitaji mimi mtenda dhambi wakati sijawahi kufanya dhambi nikiwa juu ya uso wa nchi. Sijawahi kufanya dhambi, sijawahi kuiba, sijawahi kuzini, sijawahi kumtukana mtu. Mtumishi wa Mungu anaambiaje? Kwa mujibu wa Biblia wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa kila mtu anahitaji neema ya Mungu, unapaswa kuokoka. Akamlani kwa kila laana. Anambia kama nife acha nife. Sijawahi kufanya dhambi duniani hapa. Alichokuwa anakosa kuelewa yule jamaa ni kwamba ana asili ya Adamu. Kwa ana ile dhambi ya asili kabisa ile. Kwa kabla hujaanza kutokutukana, kutokuzini, tayari una mtaji wa kwanza. Inaitwa dhambi ya Adamu. Akaambia hiki ndicho ambacho Biblia inasema, akasema sihitaji na hiyo neema ya wokovu. It's very dangerous. Kwa sababu mtakatifu ni zaidi ya mtu asiye na dhambi.
Unajua ukianza kusema, kwa mfano ukianza kusema kwamba mimi sijawahi kuzini, mimi sijawahi kuiba, unajaribu kusema kwamba mimi ni mtakatifu mwenyewe. Usije ukasahau kuna watu hapa ambao hawajawahi kuokoka na hawajawahi kuiba, hawajawahi kuzini na hawajawahi kufanya hivyo vitu. Yeah. Hawajawahi kufanya hivyo vitu. So you have to understand that. It's more than that. Maana pana ya utakatifu ni mtu aliyetengwa kwa ajili ya matumizi ya mbinguni. Ni mtu aliyetengwa kwa ajili ya matumizi ya mbinguni. Ni mtu aliyetengwa kwa ajili ya matumizi ya mbinguni. Hiyo ndio maana iliyo advance ya utakatifu. Set apart, consecrated one. Set apart, mtu aliyetengwa kwa ajili ya matumizi ya Mungu. Ni mtu ambaye yuko duniani kwa ajili ya Mungu tu. No share. Nisikize kwa makini, nisikize mimi. Focus na mimi. Nimesema ukiitwa mtakatifu manake umetengwa kwa ajili ya matumizi ya mbinguni. Na kwa sababu hiyo ndio maana hakuna ambaye aliwahi kujifanya mtakatifu. Sijasikika vizuri hapo. Nasema hivi, hakuna ambaye aliwahi kujifanya mtakatifu. Hakuna mwanadamu aliyewahi kujifanya kuwa mtakatifu. Yaani kwamba kwa sababu ya jambo fulani ambalo alilifanya au analifanya, basi kwa hilo ni mtakatifu. No, no. Ili kuonyesha kwamba kitu ni kikubwa sana. Consecrated, set apart. Najiambiaga hivi, Mungu alijua Ibrahim Amasi na kitu. Ndio maana kule kwenye uharibifu alikufuata kule. Ukiwa huna kigezo kabisa cha kumfanya aje kwako, ila alikufuata huko. Ikuonyesha kwamba una kitu kikubwa zaidi. Mungu alivuka dhambi, alivuka uovu, akakufuata huko ulipo, akakutoa kule. Ikuonyesha kwamba una kitu kako special. Biblia inasema hivi, waitwao ni wengi lakini wateule ni wachache. Kwa wengi waliopokea wito wa wokovu ni wengi sana. Lakini wewe siku ulipopokea, yani ulimsikia mwili wa mhubiri tulivyomsikia, sema no, napaswa kuipokea hii. Unajua kwa nini? Kwa sababu ulikuwa na iko kitu ndani yako tayari. Wenzako mpaka leo hawajawahi kupokea. Wenzako mpaka leo wana argue. Wenzako mpaka leo wanakataa. Lakini ile siku ya kwanza ulisikia, siku hiyo hiyo ukaipokea. Ikuonyesha kwamba kuna kakitu ndani yako ambacho kalikuwa kana connect na mbinguni moja kwa moja. Ndio maana ulipogusishiwa tu hiyo injili ntap, ni kama wakatrigger kile kitu ndani yako ta. Alafu ukasema yes, napaswa kuamini. Mbele za watu ukatoka peke yako. Uenda kuokoka mbele na mikono iko juu. Ikuonyesha kwamba ni kweli ulikuwa na asili ya Adamu wa kwanza, lakini bado kwenye roho yako kulikuwa kuna kitu ambacho kameunganika na mbingu. Kaliwashwa na mhubiri fulani siku moja. Ndaka kalipowashwa ukatoka mbele mwenyewe bila kulazimishwa na mtu. Sema na kitu ndani yangu. Jiambie kwa jasiri. Wengine tumejitunza ni kwa sababu tuliheshimu sana. Wanasema kwamba siku ya asi maono ya mbinguni. Siku ya asi maono ya mbinguni. Nitakwambia wengine kwa nini hatujihusishi na vitu vya kijinga kijinga. Ni kwa tuliona kuheshimiwa sana. Tuliona kupendelewa mno. Nilijiangalia mimi. Unajua kuna wakati mwingine ukienda, kuna siku nilikuwa natoka Gold FM redioni, tukapita pale wana mabinti wanaojiuza wamejipanga mstari. Listen to me. Kuna wakati ukipita unaweza kujiona ya kwamba mimi ni mtu wa maana sana kupita wao. No. No. Biblia inasema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Yaani maana yake Mungu anaweza kufanya kitu kwa yule mtu ambaye yuko uchi mbele za watu. Alafu kikaja kukasimama mbele ya madhabahu hivi. Mungu anaweza kufanya najisi kwenye macho ya kibinadamu kikawa kitakatifu machoni pake. Kwa haijalishi kinatumiwaje na wanadamu, yamkini kuna kakitu kako ndani ya yule kahaba. Hajapata mhubiri fulani, hajapata mtu fulani, hajakutana na kitu fulani. Siku akutana nacho kanawashwa, ntaka kiwashwa, unamkuta mtu mwingine kabisa ambaye hujawahi kumuona. Utabaki na ushuhuda wako kwamba alikuwa kahaba. Kumbe mbinguni Mungu hajawahi kumuona kahaba. Ndio maana anaisukuma neema iende kwake, kwa sababu yeye mbinguni hajawahi kumuona kahaba. Sisi tunasema ni kahaba anajiuza, ila mbinguni Mungu anaisukuma neema iende kwake tu.
Anasukuma, anamtafuta yule mtu kwa sababu anaona ana potential ndani. Kuna watu wanafanya vile ni kwa sababu ni wajinga, hawajui. Paulo anasema hivi, nilikuwa naua watu na Kristo aliniona kabisa ya kwamba nilikuwa sijui. Nilifikiri nafanya ibada. Nilifikiri navyoua wa mitume nafanya ibada. Nilikuwa sijui. Ukituona hivi wengine yani na namna ambavyo tunajitunza, sio kwa sababu, nisikize, hatujitunzi ili tuwe watakatifu. Hilo ni kosa kubwa mno. Usifikiri ya kwamba nakataa kuwa mzinzi, nakataa uzinzi ili niwe mtakatifu. No way, nisikize kwa makini mimi. Nakataa yani ili niwe mtakatifu. No, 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 no. Tulijua tumeshapewa utakatifu. Na kwa sababu tunasema, wow, haya maisha ni mazuri mno. Mazuri mno. Thank you Lord. Ni heshima kubwa sana watu wa Mungu. Sema kwa sauti, mimi ni mtakatifu. Sema kwa sauti, mimi ni mtakatifu. Jiambie kwa ujasiri tena. Sasa utakatifu sio swala la kujifanya. Utakatifu ni swala la wito. Biblia inasema tumeitwa, bali tumeitwa kuwa watakatifu ni wito. Alafu kuna siku tuliwahi kuupokea. Tulivyopokea tukaanza kuitwa. It's very simple. Ni swala la wito. Tuliitwa, alafu tukaitikia wito, alafu tukapokea wito, tukawa. Naomba nikusurprise. Warumi sura ya kwanza mstari wa 7. Unajua kwa nini nazungumzia utakatifu hapa? Ni kuonyesha kwamba utakatifu una link ya moja kwa moja. Utakatifu na link ya moja kwa moja na huduma ya kikuhani. Huwezi kuwa na huduma ya kikuhani isipokuwa ni mtakatifu. Ina link ya moja kwa moja. Na hili somo litaleta mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yako. Baada hapa litaleta mabadiliko makubwa sana. Sasa wengine waga tujitahidi. Unajua mimi nimejifunza vitu vingi sana. Nisikizeni. Kwenye ukuaji wangu nimejifunza vitu vingi sana. Kwenye maisha wakati mwingine unaweza kumwona mwenzako kanisani na bidii yako na Mungu ukajiona kwamba mimi nimequalify sana. Kwa sababu huyu inaonekana ni mvivu mvivu. Kumbe wewe unaweza kuwaza kwamba jitihada zako zile zinaweza kufanya uwe mtu wa maana sana. Alafu Mungu anakuonyesha kitu kimoja kirahisi kwamba wewe nilikupa wito ukauitikia. Hakuna kitu ulichokifanya ukawa, ila nilikupa wito tu ukauitikia. You believed it and you became. Uliamini alafu ukawa. Sio jambo la kujitahidi. Uliamini tu ukawa. Yaani utakatifu haupo kwenye maombi ya muda mrefu kanisani. Iwe umeomba muda mrefu, iwe mtu hajaomba muda mrefu. No. Ni ile kwamba ulipokea wito ukawa. Hivi vitu viko vile ili usije ukajisifu mbele za Mungu. Ili usije ukamention hizo nani hivyo vigezo hivyo. No. Warumi sura ya kwanza mstari wa 7. Tusome alafu itakusurprise mwenyewe. Kwa sababu Biblia inaongea vizuri kirahisi zaidi. Warumi sura ya kwanza mstari wa 7. Angalia, Biblia inasema hivi, kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu. Ni swala la wito. Alafu ulivyopokea ule wito ukawa. Yaani maana yake ulipokea wito ukakubali, ulivyopokea ule wito ukawa. Biblia inasema hivi, wapendwao na Mungu. Ndio maana hauwezi kuweka neno utakatifu isipokuwa upendo umetangulia. Nilikuwa ni upendo wa Kristo ulivyokuja ukamilika ndani yetu tukawa. Sio swala mchakato hilo. Takuonyesha wajibu wako. It's very simple. Walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani tokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili. Hey. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili. Itakusurprise. Angalia Biblia inachokusema. Kwa kanisa la Mungu, halijawahi kuwa la Pastor Ibrahim Amasi, halijawahi kuwa la Bishop Kabigumila, halijawahi kuwa. Kwa kanisa la nani? Kanisa la Mungu. Kuna mtu amewahi kumiliki kanisa? Tumewahi kupokea maono lakini sio kanisa.
Kanisa la miliki lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu. Ulijitakasa mwenyewe? Waliotakaswa, angalia, waliotakaswa. Maanake hakuna sadaka umewahi kuilipa ili kufanya kuwa mtakatifu. Never. Waliotakaswa katika Kristo Yesu through the blood, kupitia damu. Waliotakaswa katika Kristo Yesu. Biblia inasema hivi, angalia kinachoendelea pale baada ya mkato. Waliofanyaje? Walioitwa wawe. Kwa hiyo uliitwa uwe. Bas. Waliitwa wawe. Kwa maana yake ilikuwa ni kazi yako kuamini. Unaaminije? Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani inisafisha na maovu yote. Full stop. Unaambia mhubiri, ndio hilo hilo, ndio hilo hilo. Ha, mchungaji, ndio hilo hilo, ndio hilo hilo. Ah, hesabu ndogo hivi, ndio hilo hilo. Waliitwa watakatifu. Sasa kuna wakati tunajaribiwa, najua. Ukianza kufanya hizi malekota parara za muda mrefu, nasema hizi ndo zimenifanya kuwa mtakatifu, mtu ambaye niko straight, nimenyoka hivi kama rula. Hizi ndo hazihusiki zile. Zile hazihusiki kwa kuwa mtakatifu. Nawasaidia nini hapa kanisani? Nawasaidia kutoa kidole chako kwa mtu mwingine. Don't finger point. Ndio mambo ambayo yaliua kanisa la Kipentekoste. Kwa sababu wao tafsiri yao ya utakatifu ni muonekano wa nje. Pharisees. Mafarisayo ndio watu ambao wako busy kuosha kikombe nje, ndani kimejaa kila aina ya uchafu. Ndio tabia yao. Or they seek for self-righteousness, ile haki binafsi. Ndio. Kwa sababu usipofundishwa haya utafikiri namna unavyoomba wewe na mwenzako, utamwona mwenzako sio mtu wa Mungu. Kuna wakati ukianza kuomba hivi unajiambia kwamba maprayer yangu ni moto unaotembea hivi. Nikianza kuomba ni mbingu zinatetemeka. Alafu kama mwenzako ana vyombo akasema kwamba this lazy man hawezi hata kuigusa mbingu. Kumbe haipo kwenye namna maombi yako yanateremka kama moto hivi. Ipo kwenye uchaguzi mzee. Tumechaguliwa mzee. Wala hakuna jitihada uliweka humo ndani. Na tukifanya vile, upendo wa Mungu unakuwa mwingi zaidi kwetu kwenda kwa wengine walioko kanisani. We can extend that grace, we can extend that love to others. Unaweza kurefusha ule upendo ukaenda kwa wengine. Very simple, kwa sababu kuna watu wengi kwa sababu ya miiko mikali iliyoko kwa Pentekoste walifikiri wamefanya dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba iko dhambi, lakini iko dhambi isiyo ya mauti. Kuna dhambi ya mauti na dhambi isiyo ya mauti. Nikupe leo maana rahisi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Kumkufuru Roho Mtakatifu ni kuikana kazi ya msalaba. Ukiikana kazi ya msalaba, hiyo inaitwa dhambi ya mauti. Yaani maana yake umeshatengwa na Mungu kwa sababu umeikataa damu, umeihesabu kama ni kitu kisicho na thamani. Ukikataa kazi ya msalaba ukasema Yesu hakufa msalabani, Yesu hakufufuka, nyinyi ni washikaji tu. Hapo umekwenda mzee. Yaani hapo haibaki hata nusu. Ukidharau kazi ya msalaba inaitwa dhambi ya moto. Huko ndo kumkufuru Roho Mtakatifu. Ukisema Yesu hakufufuka katika wafu, ayaya, umemtukana Roho Mtakatifu kwa sababu ndiye aliyemfufua wapi? Katika wafu. Umemtukana Roho Mtakatifu. Yaliyobaki sasa haya, nilimwona fulani anaingia gesi, tunamsaidia mzee. Nilimwona amekata pale kona. Ukiongea hivyo mchungaji, utahalalisha watu wafanye. Ni wajinga wakifanya. Wakifanya ni wajinga. Tukisema hivi watafanya. No, wakifanya manake ni wajinga. Hawajui nini maana wakfu. No. That's very important. Kwa hiyo waliitwa wao watakatifu. Asante Yesu kwamba ulipokea huo wito na umekuwa kwa jina la Yesu. Haya Bwana. Utakatifu ni swala la kuwa baada ya kumwamini Yesu. Sio swala la kujitahidi kuwa kwa matendo yako, kwa vitu kama vile. No, ni swala kuwa. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 1 mstari wa 15. Kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Aliwaita muwe. Hakuwaita mlipe gharama, aliwaita muwe. Unapokea wito unakuwa.
Sasa mambo mengine nitakufundisha kule. So how to mortify your body, namna ya kuyafisha matendo yako yaliyo katika nchi. Kwanza hiyo ndio kazi yako kubwa. Lakini swala la kuwa mtakatifu ni swala ambalo liko settled, limelipiwa gharama kuanzia muda mrefu, ni toka kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Unapaswa kuelewa hiko kitu. Kila aliyepokea wito wa kwanza ambaye ni utakatifu, huo ndio wito wa kwanza ambaye ni utakatifu, baada ya kuzaliwa mara pili, alipokea na wito wa pili ambao ndio ukuhani. Kwa ulipopokea wito wa kwanza ambao ndio utakatifu, basi hapo hapo ulipokea na wito wa pili ambao ni ukuhani. Kwa maana yake wito wa utakatifu una connection ya moja kwa moja na wito wa ukuhani. Alikuita uwe mtakatifu ili akupe huduma ya ukuhani. Ndio maana pazia la hekalu lilipasuka, ishara kwamba kila mmoja anaruhusiwa kumwendea Mungu kwa jina la Yesu. Hatuhitaji mwakilishi. Ndio maana pazia la hekalu lilipasuka, ikaonyesha kwamba sasa kila mmoja. Nini maana pazia la hekalu pasuka? Lilipasuka ili kumpa kila mtu uwezekano wa kuingia mahali ambako kuhani mkuu peke yake alikuwa anaingia. Ndio kazi yake. Kwa hiyo ulipopokea wito wa utakatifu, moja kwa moja umekuwa na link ya wito wa ukuhani. Naomba nikupe aina kadhaa za wito wa mbinguni. Nataka naelezea jambo moja tu pale kwa wale ambao wamezingatia nimetoka wapi naenda wapi. Aina kadhaa za wito wa mbinguni. Turudi kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa kwanza. Mimi naeleza kitu kimoja hapo. Ukiangalia vizuri huo mstari utagundua naelezea kitu kimoja. Turudi kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa kwanza. Turudi ili nisikupoteze sasa. Twende kwenye hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Haya, tunarudia kusoma pale. Waebrania sura ya 3 mstari wa kwanza. Ungefanya chap chap ingekuwa ni baraka. Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? My God, my God. Chap chap. Biblia inasemaje kwa sauti? Kwa hiyo ndugu watakatifu. Kwa hiyo ndugu watakatifu. Holy brethren. Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni. Kuna kitu nakiita mwito wa mbinguni. Nimesha kusaidia kwenye utakatifu hapo. Ila tuje hapo kwenye kitu ambacho kinaitwa mwito wa mbinguni. Kuna aina kama 5 za mwito wa mbinguni ambazo nitakupa leo. Kuna aina 5 za mwito wa mbinguni. Kuna aina 5 za mwito wa mbinguni. Inaitwa heavenly calling. Unaweza kuandika chap chap? Sio main point ya somo, lakini naomba nikutajie. Kuna aina kadhaa za mwito wa mbinguni. Kuna aina 5 za mwito wa mbinguni. Aina ya kwanza, utakatifu. Huo ndio wito wa kwanza wa mbinguni, utakatifu, ambao uliupokea baada ya kuzaliwa mara pili. Hiyo ni aina ya kwanza, ambaye ni waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15. Alikuita uwe mtakatifu. Aina ya pili ya wito wa mbinguni, heavenly calling. Aina ya pili ni ukuhani. Andika hapo. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Tumeangalia baadhi ya mistari huko mbele. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Alikuita uwe kuhani na mfalme. Hiyo ni aina ya pili ya wito wa mbinguni. Kwa hiyo ukisema, kwa hiyo ndugu watakatifu, nimeshakuelewesha kwamba utakatifu ni nini. Nimekuambia ni jambo ambalo limetokea kutokea kwenye misingi ya ulimwengu. Mungu alikuchagua na ni jambo la uchaguzi. Sasa nikusaidie na hapo, wenye kushiriki mwito wa mbinguni ni kitu gani? Mwito wa mbinguni ni kitu gani? Aina ya kwanza wito wa mbinguni ni utakatifu. Mungu alikuita uwe mtakatifu. Mbili, alikuita uwe kuhani. Tatu, alikuita katika ushirika. Huo ni wito wa mbinguni. Ushirika ni wito wa mbinguni. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Biblia inasema mliitwa katika yeye, muingie katika ushirika na mwanae. Kwa hiyo Mungu alikuita uwe na ushirika na mwanae. Alikuita uwe na ushirika na mwanae. Hii ni aina nyingine ya wito wa mbinguni. Kwa maana yake wito mkubwa wa mbinguni ni wito wa ushirika. Nisikizeni kwa makini. Ndio maana ukiniangalia kwa makini mara nyingi ninavyofundisha na kufundisha ile kusukuma kwenye ushirika, upate muda na Mungu. Mara nyingi ukinisikiaga nikifundisha nani hapa Jumapili na kuita kwenye ushirika. Unanisikiaga mara nyingi nasema hivi, kabla siku kuanza kaa na Mungu. Kwa sababu najua ni wito wa mbinguni. Yaani ukikaa na Mungu kabla siku kuanza, that is heavenly calling. Mungu alikuita uwe na ushirika na yeye. Ndio maana unagundua ni msisitizo mkubwa wa kanisa hili. Kila ninapokufundisha na at least nikupeleke kwenye hilo eneo kabla siku haijaanza, at least pata muda wa ushirika na Mungu. Kabla hujaona jua limetoka, at least umewahi.
At least uwe umetafuta muda mzuri na Mungu, au hakunena kwa lugha, wa kusoma Biblia. Ni wito wa mbinguni. Lakini pia wito wa nne wa mbinguni ni kuzaa matunda. Yohana sura ya 15 mstari wa 16. Biblia inasema kwamba alituchagua ili tuzae matunda. Kwa hiyo Mungu alituchagua, alituita tumzalie matunda. Alikuwa hana watu wengine zaidi ya sisi. Alijua kupitia sisi tutazaa matunda na ufalme wake utakuwa na matokeo duniani. Kwa alituita tuzae matunda. Kwenye biashara uzae matunda, kwenye kazi uzae matunda. Na kuzaa matunda ni somo kubwa zaidi, ambaye nataka mwezi mzima kulifundisha hilo. Lakini tano, wito wa mbinguni ndio hizi karama na ofisi alizotoa Bwana Yesu. Wa Efeso sura ya 4 mstari wa 7 mpaka 13. Alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa walimu. Hizo zana zinafuata hizo sasa. Huo ni wito wa mbinguni pia, kwa sababu Yesu ndiye aliyetoa. Kwa hiyo nagundua kwamba kila mshirika ameitwa. Kila mshirika ameitwa, angalau kila mshirika ana aina kama 4 za wito ambazo ni za kwake. At least basi wewe umeitwa uwe mtakatifu. Kwa hiyo manake mbinguni ataenda kutu question kwenye aina ya wito ambaye ametupa. Je, tuliupokea duniani? Tutahukumiwa kwa haya sasa mbinguni. Sikilize kwa makini. Haya ndio yatatuhukumu mbinguni. Je, ulipokea huo wito na uliufanyia kazi? Alikuitia kuwa kuhani. Atakuja kuona vitu ambavyo havijajijenga kwenye familia na kwenye ukoo wako. Anakutungua, palikuwa na breach, palikuwa na daraja limevunjika. Vitu vilikuwa vitoki kwako na kwenda kwa watu wengine. Atagundua watu wengi wamekufa dhambini kwenye familia yenu. It's because of you. Hawakufanyia kazi wito wa ukuhani. Na kwa sababu hiyo watu wengi wamemkosa Mungu, ni kwa sababu yako wewe. Ndio vitu vitaenda kutuhukumu mbinguni. Ulipokea wito wa ukuhani? Haya, ushirika. Kuna watu ambao wataenda kuhukumiwa kwa sababu ya ubize. Mungu hakukuitia uwe bize, alikuitia ushirika. Very important. That's very important, eh? Kuna mtu mmoja unajengeka mahali hapa. Sasa nisikize kwa makini. Wito ambao tutauzungumzia hapa tumesema ni wito wa kikuhani. Nimejaribu kuzungumza vitu vingi hivi ili vikusaidia sasa, vikupe background nzuri. Tuje kwa hili neno lasema wenye kushiriki mwito wa mbinguni. Kingine nasema partakers of heaven, of the heavenly calling. Partakers. Partakers. Kwa nini ametumia neno partaker? Kwa nini ametumia neno wenye kushiriki? Kwa nini ametumia neno kushiriki? Nilikuwa nafanya devotion na hili neno. Nikagundua la maana kubwa sana. Neno kwenye kushiriki, wenye kushiriki. Kwa nini atumie neno wenye kushiriki? Kwa nini atumie neno partakers of heavenly calling? Kwa nini atumie neno partaker? Nisikilize kwa makini. Kwa nini atumie neno partaker? Kwa nini atumie neno kushiriki? Roho Mtakatifu akanifundisha kwa lugha rahisi sana. Akaniambia limetumika hili neno kwa sababu hivyo vitu vyote ambavyo nimevisoma pale vinaendelea mbinguni muda huu. Vingekuwa vifanyiki mbinguni muda huu, asingetumia neno kushiriki. Kushiriki maana yake ni kitu ambacho ni daily trend mbinguni. Kwa hiyo maana yake unapofanya wewe unakuwa kwenye cycle ile ile ya mbinguni. Inatuletea jibu la kwamba tunapaswa kuishi mbinguni duniani. Kwa hiyo kama ni huduma ya kikuhani, Yesu mpaka sasa hivi kwenye kiti cha enzi ana huduma ya kikuhani. Kwa unaposema wenye kushiriki mwito wa mbinguni, maana yake nini? Vile vitu vinafanyika mbinguni hata sasa. Kwa unapofanyia kazi hivi vitu, unakuwa uko up to date, uko ndani ya wakati. Alafu kwa hiyo unapaswa kujua pia neno wito wa mbinguni. Nilikuwa nasoma kwenye tafsiri ya kuna tafsiri fulani hivi ya Kiebrania. Kama tawasomea wale ambao at least unajua Kiingereza, lakini naomba nikusomee. Waebrania sura ya ngapi tumesema? Ya 3 mstari wa kwanza, right? Halo, mmepoa? Halo. Naomba nielezee neno partaker. Partaker, Shandila Igrahilas. Ili neno heavenly calling, wito wa mbinguni, limetafsiriwa hivi kwenye lugha ya Kiebrania, limetafsiriwa hivi. Nisikize kwa makini. Existing in heaven. Anaposema wito wa mbinguni maana yake lililoko mbinguni muda huu. Existing in heaven, lililoko mbinguni muda huu. Kwa katika mambo ambayo nafundisha ndio mambo ambayo yako mbinguni muda huu, ikiwa ni pamoja na huduma ya kikuhani. Lakini pia maana nyingine ambayo nimeipenda zaidi, Things that take place in heaven. Mambo ambayo yanafanyika mbinguni. Things that take place in heaven. Lakini pia kingine ambacho kilinifurahisha, of heavenly origin or nature. Hii ndio ya asili ya mbinguni. Ndivyo ambavyo vinafanyika mbinguni muda huu. Ndio mwito wa mbinguni hilo neno. Kwa maana yake ni kilichoko mbinguni muda huu, alafu kinachofanyika mbinguni muda huu, alafu ni asili ya mbinguni. Sema mimi ni kuhani. Sijakusikia, hey. Sijakusikia. Hello. Aha. Kwa tumeshaona ya kwamba sisi ni makuhani hapa duniani. Haya. Na Bwana Yesu ni kuhani mkuu wapi? Sisi ni makuhani wapi? Bwana Yesu ni kuhani mkuu wapi? Good. Sasa nisikize kwa makini. Kazi ya ukuhani wetu duniani. Naomba nikuelezee kidogo. Kazi ya ukuhani wetu duniani. Tumeona ya kwamba yeye ni kuhani mkuu mbinguni, alafu sisi ni makuhani duniani. Atuangalie kazi ya ukuhani wetu duniani. It's very amazing namna Roho Mtakatifu alinisaidia kwenye hiki kitu. Nilishangaa sana na nilipata ufunuo mkubwa sana kwenye hiki kipengele. Nilishangaa mimi binafsi. Kazi ya ukuhani wetu duniani. Kwa nini sisi tuwe makuhani duniani? Nao wanamiliki juu ya nchi. Neno miliki manake they command things on the earth. Wanaweza kufanya mambo yakatokea, wanaweza kusema vitu vikatokea duniani. Nao wanamiliki. They have dominion over the land. They have dominion. Nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa nini? Kwa nini Mungu atuweke kuwa makuhani duniani? Kwa nini Yesu atufanye kuwa makuhani mbele za Mungu duniani? Kwa nini? Roho Mtakatifu alinipa maana rahisi sana, kwa sababu nilikuwa najiuliza hilo swali. Nikajiuliza, Roho Mtakatifu, kwa nini sisi tufanyike makuhani duniani? Sinatosha kama Yesu alishafanya hiki kitu, sinatosha sisi tukapata faida ya kutembelea kwenye kile ambacho amekifanya yeye. Kwa nini? Jibu ni rahisi, nikalipata. Iko hivi. Kazi ya ukuhani wetu duniani ni kumwakilisha yeye hapa duniani. Saidia kuandika. Ni kumwakilisha yeye hapa duniani. Na hiyo kumwakilisha yeye hapa duniani inakaje kaje? Nikapata jibu rahisi sana. Ni kwa sababu pasipo sisi yeye hawezi kufanya jambo lolote duniani. That is a mystery. Pasipo sisi yeye hawezi kufanya jambo lolote duniani. Kwa hiyo sisi tunamwakilisha duniani. Bila sisi hawezi kufanya jambo lolote. Biblia inasema hivi, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Inatuonyesha nini? Maanake bila sisi Mungu hawezi kufanya kitu duniani. He is impotent without us. Hiki ni kitu ambacho kinaweza kufanya ukageuza mambo mengi sana kwenye familia yako. Nakupa siri kubwa sana. Bila sisi Mungu hawezi kufanya jambo lolote duniani. Nisaidie kufungua kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 27. Nikupe siri. Kwani tuwe makuhani duniani? Ni kwa sababu pasipo wewe Mungu hawezi kufanya jambo lolote. Waweza kuniambia kwamba Mungu ana nguvu zote. Nisikilize, kama haupo wewe hizo nguvu hazitaonekana duniani. Ana nguvu zote kweli, lakini bila wewe, yani hesabu ili kamilike na kutaka uwepo katikati hapo. Angalia kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 27. Biblia inasemaje? Yesu akajibu akamwambia, read it, read it. Soma tu kama umefika hapo. Marko 10:27, Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Alafu akasema, alafu sasa Biblia inasema hivi ya Kiingereza, naomba kidogo. Inua kichwa chako kidogo hivi, alafu nitazame. Inasema hivi, and Jesus looked upon them said, with men it is impossible. Alafu nisikilize kwa makini. But with God, for with God all things are possible. Nikupe ufunuo mkubwa hapa sasa. Kwa nini hajasema to God? Singesema to God. Kwa sababu angesema to God maana yake kwake yeye vitu vyote vinafanyika. Kwa nini aseme with God?
Kwa nini atumie neno with? Ni kwa sababu hawezi kufanya isipokuwa ni pamoja na wewe. Ndio maana neno with. Ndio maana mimi siku moja nilikuwa naomba peke yangu. Nikasema, Father, in the name of Jesus. Nilikuwa naomba mwenyewe. In the name of Jesus. By you all things are possible. Roho Mtakatifu akaniambia, no, no, no. With him all things are possible. Yaani pamoja na yeye mambo yote yanawezekana. Inakuonyesha nini? Na wewe ni wa muhimu sana. Pamoja na wewe. Yesu alisema hivi, nitakuwa pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo nisikilize kwa makini, wewe bila Mungu kitu hakiendi. Hakuna kitu kinafanyika kwenye maisha yako bila wewe. Usio kafikiria kwamba wewe ni usiogope Yakobo uliye kama mdudu, ni sawa sawa. Ni sawa kabisa wewe ni mdudu, lakini mdudu huyo huyo pamoja na Mungu ndio utatokea wokovu. Inakushangaza sana kwamba God is impotent without you. Mungu ana nguvu pasipo wewe. Ili awe na nguvu lazima uwepo wewe. Kai. Sasa wengine sasa tukiamka usiku tunajiona wale ambao wako pamoja. Tunaomba kwa maringo kabisa kwa sababu tuko pamoja. Kwa mandele zuvre hila kata. Yaani sisukumi mwenye tuko. Unaona ile ombi sasa ambapo haliwezi kufanya kazi kwamba Mungu ingilia kati, anakuambia pamoja na wewe. Ndugu zangu hawajaokoka, Baba funua neema yako, familia yangu ikujue. Hata kama usemeshe sauti hivi, ni pamoja na nani? Na wewe. Pamoja na wewe. With you all things are possible. Imagine zile maruke dila kadusha, possibility zote za Mungu zinasubiri ziende na wewe. Kila aina uwezekano ambao uko ndani ya Kristo unakusubiri wewe. Kwa hawezi kufunuliwa kwenye familia yako isipokuwa na wewe umeingilia kati. Ezekiel 22 mstari wa 30. Natafuta mtu. Mungu anajaribu kusema kitu gani? Siwezi bila mtu. Natamani kuingilia kati kwenye familia, ila sioni mtu. Karamanda rabakosa. Mchungaji, damu yenu inateswa. Nisikizeni kwa makini, sikizeni sasa hapa. Hapa ndo mahali penyewe. Damu yenu inateswa na kisukari. Ndugu zako wa damu, lineage ya damu, wanateswa na kisukari. Mungu mbinguni analia, anasemaje? Natamani kuiponya hii familia na shida ya kisukari. Natamani kuiponya hii familia na shida ya pressure. Nisikilize, hawezi kutafuta mtu wa familia nyingine kwa sababu na wao wana tatizo lao. Wao wana shida yao kwenye ile familia. Anatafuta mtu mmoja kwenye ukoo ule ule ili kupitia damu ile ile afanye revenge. Mungu anakuambiaje? Kisasi ni juu yangu. Alafu anasemaje? Mimi nitalipa. Ila analipaje? Anataka mtu. Ameona watu wanauawa kwenye familia kwa kisukari. Hapa anasema natamani kukilipizia kisukari kwa mabaya yote kilichoyafanya kwenye familia, ila sasa hawezi pasipo mtu mwenye damu ile ile, mtu mwenye asili ya watu wale wale. Mungu hawezi kumleta Mwokozi kwa Msukuma akamleta Mchaga. Lazima amlete Mchaga, lazima amlete Msukuma. Kwa nini? Kwa sababu inasemekana hivi, kama Mungu, nisikilize kwa makini, kama Mungu angetaka kuja kuokoa sisimizi, ilibidi Yesu awe sisimizi. Kwa sababu angekuwa mimi au angekuwa mwanadamu asingejua lugha ya sisimizi. Kweli lazima angekuwa sisimizi, afu ndo hata wangeweza kuhusiana vizuri. Sasa kwa sikiliza kwa makini. Kwenye ukitaka sikiliza, hiyo vita, hiyo familia, ukiwa unafikiria kwamba kuna mtu atakuja kuishinda, unachelewa. Muda unaenda, unaacha vitu vinaharibika mzee. Ndio maana Biblia inasema hivi, akarashaliba angroziva. Unajua Mungu anamwambia Ahabu, umefanya haya, Atazaliwa mtoto kutoka kwako anaitwa Yosia, ndiye atakayeangusha takataka zote ulizozijenga wewe. Ili Mungu apigane na dhambi ya Ahabu, inamtaka azaliwe mtoto kwenye lineage ya kwake. Yaani hataki atokee kwingine, yaani azaliwe kutokea kwa Ahabu. Mungu yuko hivi, hata kama pana uovu mwingi sana, katikati uovu anatafuta hapo hapo. Hapo hapo. Nilishangaa sana. Mungu anasema kitu gani? Mmoja wa Biblia inasema hivi, hakuna mwanadamu, Biblia inasema hakuna mwanadamu alikuwa kama Ahabu. Nilisomaga nikashangaa ise. Hapakuwa na mwanadamu kama Ahabu. Biblia inasema alijitoa kufanya dhambi. Biblia inasema hivi, huku Yezebeli mke wake akimchochea. Mimi mstari. Hapakuwa aliyejiuza kutenda maovu. Mungu for scripture mzee. Aliyejiuza kutenda maovu. Labda natafutie mstari. Wafalme wa Kwanza, angalia kitu cha kushangaza hiko. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 25. Tufungue Biblia. Itakushangaza sana. Karamasuvra ila kitarhandos. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 25. Angalia Biblia inachosema. Inasema lakini hapakuwa na mtu. Jamaa, yani alikuwa na sifa tofauti mbinguni. Huyu ndo mtu pekee ambaye Mungu aliuliza hivi, ni nani ambaye anaweza kwenda kumdanganya Ahabu? Cha msingi afe tu. Ndo huyu. Cha msingi afe. Nani wa kwenda kumfanya afe tu? Nisimuone kwenye uso wa nchi. Nimemchoka yani. Sema aliyejiuza, unaona hilo neno, aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkeo alifanyaje? Alimchochea. It was terrible. Ila kuna nabii mmoja alikuja akasemaje? Pamoja na uovu ulionao atatokea mtoto kwenye viuno vyako. Mungu, tazama, God of contingency plan. Mungu wa mipango migumu. Mungu wa mipango ya, yani juu ya mpango. Yani katika uovu wako Mungu anaangalia kuna mzao anakuja atakaye kuimprove wewe. Ndio maana nikiangalia familia yenu simuoni mtu mwingine ambaye atatoka Marekani kuja kuiokoa hiyo familia. Na kuona wewe. Na kuona wewe. Ni nani wa kuleta mabadiliko kwenye familia? Na kuona wewe. Mungu hawezi kuibadilisha nchi hii kwa kumtumia Marekani. Mungu anaibadilisha nchi kwa kumtumia Mtanzania, tena mwenye asili ya Tanzania, wala sio chotara. No, no, no. Mungu anasemaje? With you we can make it. Pamoja na wewe tunaweza tukalifanya likatokea. Natafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Unamaanisha nini Mungu? Atakayesimama. Kwa hiyo wewe huwezi kusimama? Ame siwezi. Siwezi bila wewe. Sina mwili. Nataka niazime mwili wako. Kuna watu wanapaswa tu kumpa Mungu nafasi. Asimame mahali palipobomoka aanze kujenga. Ndio maana yale maombi niliacha kuyaomba, Mungu ingilia kati. Sikumbuki mara mwisho kuomba ilikuwa ni lini. Nafikiri itakuwa ni kabla sijaokoka. Ingilia kati. Unamaanisha nini? Mungu naye anakuambiaje? Na wewe ingilia kati. Yaani kwa mfano ndio umekaa sana Mungu. Unamwambia Mungu ingilia, na wewe ingilia kati. Na unamwambia ingilia kati, na wewe ingilia kati. Yaani maana yake ni ukifanya hivi na Mungu anafanya hivi. Ukiongeza hivi na Mungu anaongeza hivi. Alafu unapofanya hivi naye ndo anaingilia kati. Kwa ndio maana vitu vingine jiingize tu. Kwa sababu ukianza kusita sita unamzuia yeye kufanya kazi. Jiingize wakati mwingine, yani unapaswa kuwa mtu wa namna hiyo, jiingize tu kwenye mambo. Haya, unabii unakuja. Unabii unakuja Samaria. Kesho majira kama haya unga utauzwa kwa shekeli moja. Kesho unga utauzwa kwa shekeli moja. Akida, mwana mahesabu wa kitaifa, msaidizi wa mfalme, ambaye mfalme alimtegemea, mtu msomi, akasemaje? Hata kama madirisha mbinguni yangefunguliwa, hilo ni tusi of course, bado unga usingeuzwa kwa shekeli moja. Maana that is impossible. Mungu ametoa unabii, alafu Mungu anapaswa kutimiza unabii. Anafanyaje Mungu? Tayari ameshaongea kwamba kesho unga utauzwa kwa shekeli. Tunafanyaje sasa? Mungu akaingia ikulu, akasema hawa wasomi ni waoga. Akaenda kwa wanajeshi, tayari hao wameshaogopa Washami, nifanyaje? Mungu akaingia kwa wakoma wanne. Alafu alipoingia Mungu mwenyewe ndo akawa maada. Mungu mwenyewe ndo akawa story.
Kwa Mungu akajiingiza kama story kwa wakoma. Wakoma wakaanza kuongea, jamani tunafanyaje? Tunakufa. Maana wakoma walisahau ya kwamba wanakufa. Si sawa? Mungu alipoingilia kati ndo wakaanza kuwaza kwamba wanafanyaje? Wanakufa. Wakoma wakaanza kuwa na deep thinking. Hey. Ndio maana Biblia inasema come and let us reason. Haya, njoo tufanyaje? Tusemezane. Hiyo issue nakutaka wewe inanitaka na mimi, njoo tusemezane, asema Bwana. Maana kile jambo haliwezi kuondoka isipokuwa mimi na wewe tumekaa meza moja. Wakati tunamwaza Mungu aingilie kati, naye anawaza kwamba mkae meza hii muongee. Wakaanza kuongea hapo. Tukiingia mjini watu wanakufa. Mpaka watu wanakula watoto wao. Kwa hiyo tukiingia mjini na sisi tutakufa. Cheki wazo jingine ambalo likawajia. Huyo ni Mungu kabisa, huyo sio mwanadamu anawaza. Tukikaa hapa tunakufa vizuri. Option nyingine, tuende kwa Washami. Hilo nisikilizeni. Wazo la kumfuata adui haliwezi likatokea kwa mwanadamu. Ni la Mungu mwenyewe. Kwa sababu Yesu ndiye aliyemfuata shetani wapi? Kuzimuni. Kwa hiyo ukiona mtu ana tabia kumfuata adui mahali alipo, ujue ni Mungu yuko ndani ya huyo mtu. Sababu ni tabia ya Yesu hiyo. Akaingia akasema tukiwafuata Washami, oh, kuna vitu hivi. Ya, kuna wazo Mungu aliliweka huko ndani, sio wao. Wasingewaza kwa habari ya Washami kabisa, isipokuwa Mungu aliingia ndani. Kwa nisikize, Mungu akishaingia ndani, ukianza kumwona Mungu yuko ndani yako, anaanza kusemesha vitu vigumu kukushinda yani. Vitu ambavyo vinakuogopesha, vinakutisha, hiki hakiwezekani. Akaingia hapa akasema tukienda kwa Washami pana option mbili. Moja, watatuua. Mbili, wanaweza kutufunga wakatufanya kuwa mateka. Sasa wakasema tukifanywa mateka tutakula chakula chao. Lazima tule tu. Kama tusipokula chakula tutapewa makombo, lakini point ya msingi tutafanyaje? Tutakula. Sasa tufanyaje sasa? Wakaanza kusisitizana, tuwafuate Washami, tuwafuate Washami. Mungu alikuwa anasemaje? Masaa. Sikiliza nikwambie, nikupe siri eh? Wakati wanawaza vile ilikuwa ni almost saa 8 saa 9. Utaniambia nimejuaje? Nitakuonyesha mbele. Ilikuwa ni kama saa 8 ya usiku, saa 9 kabla ya asubuhi. Nisikilize, unasikia Modesta eh? Yaani maana yake nzuri ni hii hapa. Masaa ya unabii yamekaribia kutimia. Ni masaa 24 alisema. Maana yake kesho asubuhi masaa 24 baada ya hapa unga utaweza kwa shekeli. Sasa Mungu anaangalia mazingira yote ya kiuchumi bado yako pale pale. Anataka mtu huyu mmoja ili neno la unabii litimie Samaria. Masaa yanaelekea kuisha. Wakoma wakasemaje? Sasa twende kwa Washami, kwa sababu wakitua watakuwa wametolewa kwenye matatizo. Tutakuwa tumeenda vizuri, kwa sababu unajua ni afadhali ukafa ukapigwa na risasi kuliko kuumwa njaa. Kuliko kuumwa njaa, kwa sababu kuumwa njaa ni kazi ngumu mzee. Kwa sababu usingizi haupati, mchana ulali wala usiku. Umefunga tatu kavu. Ikifika ile siku ya tatu unalalaga kweli? No, unaona kama mbingu iko wazi kila wakati. Ni kama unaongea na Mungu kila wakati yani. Unaona mistari inakuja Biblia, haulali. Haulali, tatu kavu haulali. Wakatoka. Walipotoka wakashangaa wanasogea, wanasogea, si ndio bana? Ndio wanasogea, hakuna kitu, wanasogea, hakuna kitu, wanasogea kina, wanasogea kina. Wakafika kambini. Unajua shida ilikuwa ni njaa. Kwa waliparamia kibanda kimoja, wakala wakashiba, wakanywa maji. Alafu walipokunywa maji, nisikilizeni, walisema sentensi hii, angalieni mambo haya tunayofanya sio mazuri. Na kama pakipambazuka kuna shida itatutokea. Biblia ndivyo inavyosema. Tukiacha pakapambazuka tu kwa hapa, kutakuwa na shida kwetu. Maana yamkini leo ni siku ya habari njema. Leo ni siku ya habari njema. Wasema twende kwenye nyumba ya mfalme haraka. Ni usiku, yamkini ilikuwa ni saa 10. Twende kwenye nyumba ya mfalme haraka. Wakakimbia usiku ule ule kabla hapajapambazuka. Wakaongea na watu wa nyumba ya mfalme, wale watu wakasumbua sumbua, wakasumbua sumbua. Mtu mmoja akainuka akasema hivi, kumradhi, hao watu wamesema hivi, kama ni kweli hao jamaa, maana mfalme alikuja na wazo la kijinga kweli, wamejificha ficha pembeni, wanasubiri tuende pale, alafu moja watu kamati sasa, alafu waingie huku mjini Samaria, nchi itakuwa imemalizwa. Mmoja akasema, kumradhi mfalme, tutume watu wa angalau watatu wanne, wakifa hamna. Imagine wewe ndio ulichaguliwa kwenye hiyo timu ya wale watu ambao angalau ni patapotea, wakifa hakuna shida. Watu wote wakasema kwamba ni sawa, Tutume tu watu kadhaa ili wakifa wao hakuna shida. Wakatuma watu wakaanza kufuata nyuma. Wakaenda kwenye kambi kwanza, wakuta vitu vimejaa vya kuitosha nchi. Wakaanza kutembea sasa. Wanaangalia mwelekeo wa mahali walipokimbia, kuangalia viatu vinavuliwa, kuangalia mavazi yamevuliwa. Hawa jamaa waliogopa hawa, kwa sababu angalia hii kitu, hawa waliogopa hawa. Walirudi kwa mfalme wakaambia hivi, hawa jamaa mpaka kando ya mto Yordan wameshakimbia kabisa. Ndio mfalme akaenda, wakachukua vitu vyote wakavileta Samaria. Nisikilize, unabii ulitolewa, lakini with God all things are possible. Mungu alitaka mtu mmoja, alitaka hata kama ni mkoma, haijalishi kwamba umesoma haujasoma, background ya familia iko vizuri haiko vizuri, Mungu anataka mtu mmoja tu. Alafu hajamueleza huyo mtu anapaswa kuweje. Labda angesema amesomea kitu kile. Nataka mtu engineer au daktari. Amesema nataka mtu. Kwa hata kama ni mkoma hana vidole, Mungu anaweza kufanya hilo jambo litokee, ili mradi ni mtu. Kwa kama na wewe unapumua, wewe ni mtu. Mungu anaweza kufanya jambo na wewe. Hebu sema Mungu anaweza kufanya jambo na mimi. Karamandosele egrahila mazuvrahila. With God all things are possible. Pamoja na Mungu, pamoja na Mungu, pamoja na Mungu. Haramasovre ila. Mambo yote yanawezekana. Angalia, kila kitu kinawezekana kwenye nyumba yako, kila kitu kinawezekana kwenye uchumi wako, ila ni pamoja na wewe. Maanake wewe ni mtu wa muhimu sana kwa Mungu kufanya mambo ambayo mambo makuu yasiyotafutikana wala maajabu yasiyo na hesabu. Hebu nena kwa lugha kwa dakika moja tesi. Haujaanza kuomba bado. Haujaanza kuomba bado. Haujaanza kuomba bado. Mungu anataka mtaji wa mtu tu, mtaji wa mtu. Mtu anataka mtaji wa mtu. Mungu anataka mtaji wa mtu afanye jambo. Akaba shanda labranda. Hebu omba kama Isaya. Jiambie, niko hapa Bwana. Nitume, niko hapa nitume. Niko kalama shandi la angradiga. Hujaanza kuomba Bwana. Niko hapa Yesu nitume. Shakatala mandarabakos. Mandarabakosaliga angradiga sovrahila. Mandarabakatala mandarabakosa rabalegade. Mashandele brekatele menderabakatalaba. Nisikilize kidogo. Nataka tuvunje hiyo laana ya watu kutopata watoto, generational curse. Nataka mtu. Nataka mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Nataka tuvunje laana ya umaskini kwenye hiyo nyumba. Nataka nani? Mtu, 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 mtu. Mungu anadai mtu. Nakosa mtu. Nataka mandorobosa rikandara makosa rabasa. Hebu fungueni kitabu cha Ezekiel sura 22 mstari wa 30. Kuna kimstari fulani pale. Mungu analia anasema hapana maombezi. Something like that. Hebu fungueni kitabu cha Ezekiel, usichoke, usichoke, usichoke. Usichoke. 22:30. Biblia inasema hivi. Inasema hivi. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, wala sikuona mtu. Ndio shida ya Mungu, sioni mtu. Isaya 59 mstari wa 16. Isaya 59 mstari wa 16. Akaona ya kuwa hapana mtu. Hiki kitu mtu, hii kitu mtu, mtu ni ya muhimu mbele za Mungu. Hii kitu mtu hii. Na unasema mtu ni nani hata umkumbuke? Binadamu nani hata umtazame kwa jicho hilo, kwa namna hiyo? Mungu anamwona mtu kwa jicho la tofauti aisee. Biblia inasema akaona ya kuwa hapana mtu. Sasa angalia kinachoendelea, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Basi mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu na haki yake ndio ilimsaidia. Mungu alistaajabu ya hapana mwombezi. Karamandorobosaya. So Kazi ya ukuhani wetu duniani ni kumwakilisha yeye. Anataka afanye kazi na sisi duniani. Haya, nikupe tena kazi ya ukuhani wa Bwana Yesu mbinguni ni nini? Kazi ya ukuhani wa Bwana Yesu mbinguni ni kutuwakilisha sisi mbinguni kwa baba yake ambaye ni baba yetu. He is our representative there. Na kwa sababu ya upana wa somo hili, nitaomba nimalizie hivi vipengele kwa sababu kesho pana kitu kikubwa zaidi ya hicho. Biblia inasema hivi, angalia, ni kwa ajili ya kutuwakilisha sisi mbele za Mungu. Naomba tusome kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 17. Yohana sura ya 20 mstari wa 17. Mnisaidie chap chap. Mnisaidie. Mnisaidie. Yohana sura ya 20 mstari wa 17. Kazi ya ukuhani wa Bwana Yesu mbinguni. Kwa nini ni kuhani mkuu mbinguni? Ni kwa sababu ni kutuwakilisha sisi mbinguni kwa baba yake ambaye ni baba yetu. Yohana sura ya 20 mstari wa 17. Why don't you read it? Chap chap. Yohana 20 mstari wa 17. Na upendo wa mstari mno. Yohana 20:17. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni baba yenu. Kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Ninapaa kwenda. Ni baba yake alisema, alafu ni baba yetu. Ni Mungu wake, alafu alisema ni Mungu wetu. Kwa hiyo anakwenda kutuwakilisha kwa baba yake ambaye ni baba yetu. Inatupa picha gani? Mungu anatambua sisi kupitia yeye. I love it. I ascend unto my Father and your Father, and to my God and your God. Ni baba wa Bwana Yesu, ni baba yangu. Ndio maana akasema nenda kawaambie ndugu zangu. Ni baba wa Bwana Yesu afu ni baba yangu pia. Sema ni baba yangu pia. Sema kwa sauti kubwa. Sema kwa sauti kubwa. Sema kwa sauti kubwa. Ni baba yake lakini pia ni baba yangu. He is my God, my Father. Yuko mbinguni kunawakilisha pale Bwana Yesu. Yohana 15 mstari wa 5. Yohana 15 mstari wa 5. Rudi nyuma kidogo. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Afu Yesu akasema hivi, maana pasipo mimi kuwepo mbinguni kuwakilisha ninyi, ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo maana Yesu yuko mbinguni ili kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho tulichokifanya duniani tunakifanya kirahisi. Haya maneno jamani yanaweza kufariji chumbani peke yako, najua. Unajua kuna wakati mwingine bwana, ukiona hakuna kitu cha kufariji, yanabaki ni haya maneno. Unajua Biblia ina uwezo wa kumuinua mtu ambaye alikuwa amevunjika moyo peke yake chumbani. Imagine Biblia inakwambia kwamba pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya jambo lolote. Maana yake pasipo sisi yeye hawezi kufanya, alafu duniani. Na pasipo yeye sisi hatuwezi kufanya jambo lolote mbinguni. Maana yake kwa wewe Pastor Alphonse huwezi kuamuru jambo mbinguni likaja duniani. Yuko pale afanye lije. This is very powerful. Labda niulize wangapi wananielewa, nisio nikawa naenda haraka sana. Yaani hivi duniani bila wewe hawezi kufanya chochote. Ila pia mzee, jaribu kufikiri huko hapo nasemaje? Baba, katika jina la Yesu. Rama shakadia parade. Ingilia kati Bwana kwa jina la Yesu. All right. Mungu anajaribu kusema who are you? Yesu anasemaje? He is my brethren. Imagine ukisema katika jina la Yesu, kansa toka. Mungu anasemaje mbinguni? Hey, unani huyu anaamuru kansa siku hizi? Yesu anamwambiaje? Ni ndugu yangu huyo. Oh, wow, kansa toka. Kwa maana ndio amekaa mbinguni anafanya hiyo kazi yani. Very simple. Sababu, yani ndiye anayetuwakilisha na kutambulisha mbele za Baba. Baba akisema hivi, ha, nani niliamuru ya mambo hivi? Mungu anasema, ya mambo ni mageni sana. Huyu ni nani? Yesu anasemaje? Ni mwenzangu huyu. Katalimani. Ndo kazi yake mbinguni. Anasema nakwenda kwa Baba, ni baba yangu lakini baba yenu. Nenda kawaambie ndugu zangu akina Petro, waambie naenda kwa Baba ambaye ni baba yenu pia. Kwa usema katika jina la Yesu, homa ondoka muda huu. Ukisema hivyo Mungu anasemaje? Ah, nani yule? Anaangalia, anaamuru homa zinaondoka. Yesu anambia ni ndugu yangu huyu. Kwa maana yake Mungu hakufahamu isipokuwa ni kupitia Yesu. Na yuko pale kama mwakilishi wako mbinguni. Hii hesabu imekamilika mzee.
Kwa maana yake mbinguni unawakilisha, afu duniani unamwakilisha. Mambo makubwa lazima yafanyike kupitia wewe. Hii exchange imekaa vizuri sana. Imekaa vizuri. Na pasipo mimi hamwezi kufanya mambo. Maana yake nini? Pasipo mimi hamwezi mkaifanya mbingu ikaja hapo. Mimi nakuja hapo. Karasatula. Hii. Weka mkono wako mmoja. Sema ninaye mwakilishi mbinguni. Sema ninaye mwakilishi mbinguni. Sema kwa sauti ninaye mwakilishi mbinguni. Shandarabako. Hem, kimbia chapter nimalize somo langu. Kitabu kile cha Waebrania sura ya 8 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Waebrania sura ile ya 8 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Hapo sasa tunakwenda mahali pake penye uzito. Nipe dakika chache tumalizie somo. Waebrania sura ya 8 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Haya ndio maneno mazito sasa. Tukifika hapo tunakwenda mahali penyewe. Mahali penyewe sasa. Hapo ndo mahali penyewe. Nikisema huduma ya kuhani namaanisha nini? Nataka nihitimishe hapo. Basi katika hayo tunayosema neno lililo kuu, zingatia maneno ya Paulo. Sema neno lililo kuu ndilo hili. Yaani jambo kubwa kuliko yote ndio hili hapa. Niseme Kisukuma kidogo. Hii. Mambo mazuri haya. Haya mambo lazima wayape mkazo, hata kama ikiwezekana Kisukuma yape Kisukuma. Kinyatura tuna neno zuri sana la kukazia mambo, ila Kisukuma limekaa hii. Sema tunaye kuhani mkuu wa namna hii. Tunaye kuhani mkuu wa namna hii. Aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Kama ni kuhani wa namna hii ameketi kwenye kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, maana hauwezi kuwa mtu wa kawaida kwenye maisha. Ukuu ni fungu la mtoto wa Mungu, sababu tunaye wa namna hii. Sio mchovu huyu, sio hohehahe, sio maskini huyu, amekaa kwenye kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Ndio maana anasema kama mimi nilivyo ndivyo na nyinyi mlivyo duniani. Nimeketi kwenye ukuu. Kama nimeketi kwenye ukuu, maana mna nafasi yenu ya ukuu mzee. Kama nimeketi kwenye ukuu, mna nafasi yenu ya ukuu. Ingekuwa kiongozi wetu ni mchovu, tungekuwa wachovu. Ingekuwa ni ombaomba, tungekuwa ombaomba. Ila ameketi kwenye kiti cha enzi cha ukuu. Siwezi kuwa mtu wa kawaida. Sema haya maneno. Siwezi kuwa mtu wa kawaida. Ameketi mtangulizi pale, anayekuwakilisha. Haya, Biblia inasema hivi, mhudumu wa patakatifu. Umeona niliwafundisha mwanzoni eneo la utakatifu. Huyu ni mhudumu wa patakatifu. Ndio maana tunaingia kupitia yeye. Alituita tu watakatifu. Nishawaambia mwanzoni ni mhudumu wa patakatifu. Na ile hema ya kweli ambayo Bwana aliweka wala si mwanadamu. Mstari wa 3, pointi yangu ya msingi, maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu. Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Kwa kila kuhani mkuu ana kitu cha kutoa, anatoa vipawa na dhabihu. Unakumbuka Biblia inasemaje? Alipopaa kwenda mbinguni aliteka mateka, alafu akawapa wanadamu vipawa. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho anatoa kuhani mkuu ni vipawa. Kama tunaombea wagonjwa wanafanyaje? Wanapona. Vipawa. Kwa gift anatoa. Ila kuna kingine kinaitwa sacrifice, dhabihu. Yaani ni maana ya dhabihu? Vipawa ndivyo ambavyo unaviona vinatumika madhabahuni, vipawa vya uimbaji. Aliteka wanadamu akawapa vipawa. Lakini kuna kitu kingine ambacho kinaitwa dhabihu. Kila kuhani mkuu hutoa dhabihu. Dhabihu hiyo ni maombi. Shika Biblia. Ni maombi. Kwa hiyo vipawa na dhabihu, vipawa nimeshakuelezea, alafu dhabihu ni maombi. Zaidi kuandika tu dhabihu ni maombi. Wanaposema kuhani mkuu hutoa vipawa na dhabihu. Kwa ile dhabihu maana yake kuhani mkuu huomba, hutoa vipawa na dhabihu. Nazungumzia huduma ya kikuhani. Kwa hiyo maana yake nzuri, nimekutoa kule mbali ili ujue ni mtakatifu. Alafu ulipewa wito wa utakatifu ukaupokea. Ukapewa huduma ya ukuhani ukaipokea. Hasa kwenye huduma ya ukuhani, kuhani mkuu lazima atoe dhabihu kila siku kwenye madhabahu ya Mungu. Na hiyo dhabihu anayoitoa ni maombi, itakuonyesha. Kwa hiyo kama Bwana Yesu yuko mbinguni kila saa anaomba, manake ni matarajio ya mbinguni kukuona kila wakati unaomba. Naona Mungu anaingilia kati maombi Kwenye ulimwengu wa wanadamu ni kupitia maombi. Hajawahi kuwa na mfumo mwingine wa kufanya mpaka leo, kuanzia Adamu mpaka leo. Mfumo uliokuwa unatumika ni mfumo wa kuomba tu. Kwa hakunaga, nisikilize. Nisikilize kwa umakini, sikilize hivi. Contact kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili ni maombi. Ili ufanye ulimwengu wa roho tena ulimwengu wa mwili, maombi. Hakunaga namna ikitokea nyingine. Ni namna moja tu kibiblia. Nisikilize kwa makini. Hakunaga namna, hakunaga mbadala wa kuifanya mbingu ije mahali fulani. Biblia inasema hivi, Yesu alipokwisha kubatizwa, baada ya kubatizwa akiwa anaomba, mbingu zikafunguka. Ikatokea sauti nyingine ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nayependezwa nimsikilizeni. Tofauti yake yeye na wale wengine walipobatizwa wao wakawa wanashangilia. Yeye alipobatizwa akawa anaomba. Katika kuomba ndo Roho Mtakatifu akaja juu yake. Kwa hiyo kila kuhani mkuu kazi yake ni kutoa dhabihu, na ile dhabihu ni maombi. Kama nakuonyesha kitu. Angalia uthibitisho wa kibiblia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 2. Tumalizie hapo. Kwa hiyo maombi ni wito wa mbinguni ambao Mungu hutumia, anakuita ili aingilie kati mambo kwenye familia, anakuita ili aingilie kati mambo ya kiuchumi kama Yabezi, anakuita ili aingilie kati masuala ya kiafya. Ni wito wa mbinguni. Angalia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza na ule mstari wa 2. Naomba nikushangaze kidogo wakati tunamalizia. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Mala la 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 la. Hey. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza. Tusome. Biblia inasema hivi, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Hiyo ni stage number 1. Kuna uwezekano wa kutokutenda dhambi. Na kama mtu atenda dhambi, hii ni mambo ya watoto wadogo lakini waliozaliwa sasa. Kama mtu, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Mstari wa 2, na ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Anaitwa mwombezi kwa Baba, anayetuombea. Sasa nisikilize, tumesema hivi, yeye anatuwakilisha mbinguni kwa hivi. Neno la Kiingereza lilotumika pale ni advocate. Naomba nikufundishe kitu cha ajabu. Kiingereza imetumia maneno kama matatu: intercessor, advocate and pleading. Iko hivi, Yesu amekaa mbinguni na kuwakilisha. Unaomba. Unavyoomba kuna mambo unakuwa huyajui. Moja, alafu kingine kuna mambo unakuwa unayo ambayo Mungu ni Mungu wa haki. Yaani akikupima kwa dimension zake hauwezi kusimama. Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu angelichunguza maovu yetu, ni nani ambaye angesimama? Sasa unapoenda kuomba, yeye ni advocate, ni wakili. Bwana Yesu ni wakili. Kwa ukipeleka maombi mbinguni, anasimama kizimbani. Mungu anasemaje? Huyu anaomba hiki. Kwa nini? Kwa nini apewe hiki? Yesu anasema kwa mujibu wa ibara ya 10 kifungu fulani, huyu mtu anapaswa kufanyiwa. Yesu amekaa na mafaili hivi mbinguni. Yaani ukisema kitu hapo Mungu anasemaje? No, no, no. Yesu anasemaje? Baba, subiri kidogo. Kwa mujibu wa Yohana sura fulani, mstari fulani, anapaswa kupewa. Anapaswa kupewa. Hapana, hapaswi kupewa. Anapaswa kupewa. Hapaswi kupewa. Anapaswa kupewa. Yesu anafanyaje? Ndio pleading. Pleading ni kama kubembeleza. Anapaswa kupewa, mpe tu. Mungu anasema, lakini libishi hili. Sana alimsikiaje mchungaji, mpe tu. Wewe mpe tu. Hivi naambia kitu anachokifanya Bwana Yesu. Luka sura 13. Luka 13. Luka 13. Luka 13. Mungu anasema hivi, hana nguvu huyu. Tukimpeleka pale atakufa. Yesu anasema ndio maana niko ili nimtie nguvu. Yesu yuko pale. Yaani kifungu juu ya kifungu. Luka sura 13. Mandarabakoso. Rikandarabaso. Mstari wa 6. Mstari wa 6. Ona anachokifanya Bwana Yesu mbinguni. Yaani unajua ni raha iliyoje kujua Yesu yuko mbinguni anafanya haya mambo eh? Ukitoka kwenye ibada leo kujua Yesu yuko mbinguni anafanya haya mambo, huu ni ujasiri uliopita. Ujasiri wa kibinadamu. Angalia mstari wa 6. Akanena mfano huu. Ndio Yesu anaizungumzia huduma yake hapo. Mtu mmoja alikuwa na mtini, Umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Akaenda akatafuta matunda juu yake asipate. Atufanye zile hesabu. Mimi nasema hivi, mimi ni mzabibu wa kweli. Babangu ni nani? Halo, babangu ni nani? Kwa hiyo aliyepanda huu mti ni nani? Ni Baba.
Ni baba. Kulima.
Kwa hiyo Biblia inasema akanena mtu mmoja, huyo mtu ni Mungu. Alikuwa na mtini, mtini ni wewe. Umepandwa katika shamba lake. Akaenda akatafuta matunda. Umeona? Matunda unagundua ni wito wa mbinguni. Sisi mwanzoni. Anatafuta matunda kwako. Bwana unataka nimpe afu azagi matunda. Mstari wa 7 cheki. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu ambaye ni Yesu. Tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Kuna watu Mungu anasemaje? Hawa wanaharibu kanisa. Hata nimchukue nimpeleke mbinguni. Sure I tell you. Mambo yako hivi. Naambia huyu bwana hata kanisa analiharibu. Unajua kuna watu ambao wanagonganishaga washirika, umbea, vitu kama vile. Mungu anasemaje? Mbona hata anaharibu nchi huyu? Mbona anaharibu hata kanisa? Check, angalia mstari wa 8. Akajibu akamwambia Bwana, amwambia mkulima ambaye ni Baba Mungu, uache mwaka huu nao. Mpe nafasi, angalia niupalie, manake nitaleta semina. Taleta kongamano la maombi. Manake Yesu amekaa mbinguni anatoa zile hoja zenye nguvu. Taleta semina, taleta retreat, nitafanya kongamano hili. Cha msingi uzae matunda. Usimwangushe Yesu. Usimwangushe Yesu. Usimwangushe Yesu. Anajitetea mangapi kwa ajili yako? Anasema hivi, ngoja kidogo. Maanake check, Yesu anakaaga. Mungu anasema hivi, huyu anaomba apewe hiki. Anaomba apewe hiki. Mwangalie alivyo. Yesu anasema ni kweli ana matatizo mengi sana. Angalia, unaona ana tabia ya uzinzi ndio anayo. Ana tabia ile ndio anayo. Unaona huyu afanyiki ndio ana. Unamwona alivyo ndio. Anasema sawa, ni sawa kabisa, hapaswi kujibiwa, lakini kidogo. Nitaleta semina ya maombi. Alafu nitafanya hivi na kwenye hiyo semina nitafanya waombe. Yesu ndo amekaa kizimbani pale mbinguni, anatoa strategy za namna ya kusaidia wewe. Anasema ni utilie samadi. Alafu nao ukizaa matunda baadaye vema. Vema. Yesu akataki tamaa na watu. La, usipozaa ndipo ukate. Yaani Mungu anamwambia Mungu, hebu subiri kidogo. Embu ukitoka kwenye ibada ile, embu nenda kahusiana na huyu Yesu vizuri. Kwa sababu angalia anafanya mengi kwa ajili yako, uone tu. Mungu anasemaje? Uone watu wanaenda kumuua huyu mtoto. Mungu anasema angalia wanaenda kumuua. Angalia. Yesu anasemaje? Hapa sikufa. Haya. Hapa haombi. Angalia amelala mchungaji alifundisha kwa habari ya maombi, angalia amelala hajaomba na haombagi huyu, haombagi, anapaswa kufa. Anasema subiri baba kidogo. Asife. Asife. Utafanyaje sasa? Nitamletea ndoto mbaya ili amke haraka. Ikiwezekana hata amke akiwa ameruka. Vitu vyote natumisha Mungu, hata mbwa kwenye ndoto yule anayekuja kwa anakung'ata. Ndio umeamka hapa, repa kata na kata na kata. Mbinguni Mungu anasemaje? Oh, right, okay. Naona limeamka ili naya naona. Mungu Yesu anambia niachie kidogo nitamaliza mwenyewe. Kwa kuna wakati mwingine kuota unafukuzwa na watu ambao wajui, wana vichwa, hawana vichwa, wana kibisi. Yesu anasema mwache tu nitamwamsha, mwache tu nitamwamsha. Kwa maana Yesu mbinguni ukiamka usiku mandaliba kota mwezi kuniua, hamwezi kuniua, ndio imetiki hiyo, imekubali hiyo. Ndio yenyewe hiyo. Hapo wako na baba anaambiaje baba, si unaona imetiki, niachie kidogo nitamaliza na nyingine wiki ijayo. Atakaa vizuri tu. Sema amen kwa ujasiri. Mstari wa mwisho kabisa nimalizie tupate muda wa kuomba. Warumi sura ya 8 mstari wa 34, nivumilie kidogo. Oh my good God, muda wangu umekimbia sana. Vumilie kidogo. Warumi 8 mstari wa 34. Warumi 8:34. Karamanda rabakosa. Angalia, angalia, angalia. Ah, mtetezi wangu yu hai Bwana. Kuna anayemtetea mbinguni. Kuna wakili mbinguni ambaye anajua vifungu vyote vya sheria. Kuna wakili mbinguni ambaye anajua sheria yote ya Mungu. Kuna wakili mbinguni ambaye analijua ni neno la Mungu kifupi. Neno amekaa mbinguni ananitetea mimi. Siwezi kufeli kwenye haya maisha, unajua eh? Mstari wa 34, ni nani atakaye wahukumu adhabu? Nani?
Kristo ndiye aliyekufa, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, na yuko mkono wa kuume wa Baba. Anafanyaje? Tena ndiye anaye tuombea. Mtetezi yuko anaomba mbinguni, ndiye anayetoa hoja mbinguni, ni advocate, ndiye anayetoa vifungu mbinguni kuhakikisha kwamba hilo jambo limekupata. Sasa kazi yako duniani ni kumwakilisha. Unamwakilishaje? Manto ivarila zakadampayarila. Hiyo ndo namna ya kumwakilisha duniani. Ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike kama yafanyikavyo mbinguni. Yaani maana kuna mambo ameshapitisha mbinguni kwenye ibara ya 8 kifungu cha 5 ameshapitisha mbinguni. Sasa anakuja duniani anatafuta mtu angalau atakayesimama ili iko kifungu kitimie duniani. Unavyoanza kuomba ule usiku, maanake yafanyike duniani kama amefanyika wapi? Mbinguni. Ndio maana usianze kuomba kama mbinafsi. Weka watu wote kwenye madhabahu yako ya maombi. Weka wanao, weka mke wako, waweke wote mle, waweke wote mle. Kwa sababu wewe ni wakili. Nano wewe ni kuhani. Unamwakilisha Bwana Yesu duniani. Weka wote pale. Weka wote pale. Huduma ya ukuhani inaachiliwa ndani yenu. Weka mikono yako miwili juu. Nataka uanze kuomba kama mtu mwenye macho. Kuna agenda zimeshakamilika mbinguni. Kuna mapenzi ya Mungu yameshakamilika mbinguni kwa ajili ya familia hiyo. Yanataka mtu mmoja duniani akae kwa nafasi. Hapakuwa na mwombezi, Mungu anasema. Sijaona hapakuwa na mwombezi. Nasikia uwepo wa Mungu uko mahali hapa na nguvu ya Mungu inakuja kuweka kwa nafasi yako ya ukuhani. Hapana anayeomba. Hiyo familia ina shida, hapana anayeomba. Wagonjwa kila mwezi, hapana anayeomba. Hapana wa kuniwakilisha duniani. Mambo haya nimeshamaliza mbinguni, ila hamna anayeniwakilisha duniani. Nimeshamaliza kila kitu mbinguni, nimeshatetea mbinguni, nimemtetea kwamba asife, nimemtetea kwamba asiuawe na iko kitu, lakini duniani amelala, duniani haombi. Weka mikono yako miwili juu, sema napokea huduma ya ukuhani. Sema inaanza kufanya kazi sasa. Sema inaanza kufanya kazi. Sema inaanza kufanya kazi. Sema inaamka.